Katika harakati za kuleta mageuzi ya kimaendeleo ndani ya visiwa vya Zanzibar, Naibu Waziri wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor afanya ziara ya kukagua kijiji kwa kijiji katika kujiridhisha kwa kusikiliza changamoto za wananchi juu ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama pamoja na huduma ya umeme na kuzipatia ufumbuzi. Katika ziara hiyo akiwa Konde Msuka kwa ajili ya kusikiliza changamoto kwa wananchi, walikuwa na haya ya kueleza.
Na hiyo mwanzo mwanzo huko tutakuja tukaingiwa mifereji miwili, lakini baadaye hetujua tulivyokwenda. Saa hizi twacheza huo huko kimiji michafu, hatuna hasa sefereji bando,
Si vile vya kupandisha tanki la maji
hatuna hasa, halijafika
Hii changamoto imeanza toka awamu ya Mheshimiwa Shein, sijui ilikuwa ni awamu ya rais wa awamu ya ngapi Mheshimiwa Shein.
Sawa.
Hii changamoto ipo ya maji kwa eneo letu la Msuka. Kisha mabomba yale baadhi ya maeneo yalitolewa mabomba yale yakasafishwa, lakini matokeo yake tukabakia pale pale, ukosefu wa maji hatupati. Bomba zile zikaambiwa ni ndogo, lakini pamoja na udogo wake ile mashine ilikuwepo ilikuwa ina uwezo wa kusukuma maji sisi tukipata. Umeme huu dakika moja tap unazimwa. Mimi na freezer langu mmeharibika, mtu wenyewe maskini. Nalinunua juzi tu.
Ona na safari zake akija ndani ataka pashapikwa na ataka maji yaoge, lakini hajui vipi atapatikana. Lakini mwanamke ndiye anayeshughulika na ndiye anayefanya kila jambo ili mradi maji yawemo ndani, ya kupikia, ya kufanyia kila kitu, kwa sababu maji ndio mpango mzima. Bora mtu akose chochote kuliko ni maji. Lakini alhamdulillah saizi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea huyo mtu. Halafu vile vile tuamshukuru tena huyo mtu aliyetuchagulia Mungu, kwa sababu hii timu iliyokuja leo hapa Msuka hatujawahi kuiona hata siku moja. Kwa hiyo naibu waziri wetu leo kashatuletea hawa watu. Kwa hiyo kwanza kusimama tu akajitambulisha na hii timu yake, basi sie tulikuwa tuanze kufuta mikono twasema alhamdulillah kwa tatizo hili tayari kwa Msuka hii Mwenyezi Mungu ataliondoa. Halafu jengine haya maji, kwa sababu huu afika kama mwaka wa 10 huu huku nyuma, haya mabomba ndiyo kama hivyo, haya majiti haya tuntiliwa tu, lakini ilikuwa hatuyaoni tena kutoka maji kama mwaka wa 10 huu ndio yapo yapo tu. Lakini sasa ndio twasema alhamdulillah, tatizo laondoka hili kwa uwezo wa Mungu.
Ndugu, bomba ya maji hizi mpya. Kwa sababu gani hiyo tulishindwa kuifukia, iko kwa kaza, imejitokeza juu hivi, haikufika tena mwisho. Sasa tulipita na katibu wa wazazi, isiyo yenyewe binafsi na pikipiki tulianguka. Bahati nzuri tukafuatilia, lakini ilishindwa kufukiwa, ikaja ikabidi akapita mtu na Vespa ndio ile mvunja mguu. Mpaka leo hiyo bomba imekaa tu, alafu ipo njiani, bahati mbaya.
Kivitendo. Kwa mfano umeme, shuhuda, nipo pahali fulani kama alivyosema kakaangu, unazimwa hamtukano ZURA, inatukanwa serikali mzima. Samahani ne CCM washashindwa watu pesie tayari eh? Kwa hiyo tunawatukanisha viongozi wetu. ZURA tulifanyie kazi zeko.
zeko.
Kila siku maanake tunaongezeka wateja wengi na umeme tunapoutoa maanake unatoka Tanzania bara. Unatoka Tanga unafika zake Wesha, unakuja zake huku. Lakini katika juhudi ambazo zimefanywa na shirika la umeme Zanzibar, sasa hivi kuna mkandarasi yupo site maeneo ya Kilindini pale anasimamisha nguzo za zege. Kuna vifaa vinafungwa kwa ajili ya kukuza umeme kutoka ile voltage ambayo ni ndogo na kuleta katika kubwa. Naamini kama itakuwa mmepita maeneo ya Kilindini pale tayari mkandarasi yupo site hivi sasa hivi. Kwa changamoto umeme mdogo. Lakini ile kukatika kwa umeme kulikuwa na miundombinu ni chakavu, nadhani maeneo ya Makangale. Kama itakuwa kuna mtu kafika maeneo ya Makangale jana, Kuna mafundi walikuwa wapo wanafanya maintenance. Kuna vikombe vilikuwa vimeharibika insulation. Sasa hivi vimerekebishwa jana. Naamini sijui kama jana umeme umekatika usiku. Umekatika? Maana yake jana kumefanya maintenance, nadhani itakuwa solution imepatikana.
Wako saizi kwenye maeneo hasa kwa wale walio na matangi na visima wale wako kwenye maeneo kujaribu kuunganisha. Kwa sasa hivi waunganisha kutoka kwenye tangi na kisima. Bado sasa kuunganisha huku chini kupeleka kwa wananchi ambapo na hivyo vifaa hivyo bado havijafika. Lakini mie ni imani yangu kwa vile sisi tu matajiri wa visima, kwa sababu miongoni mwa majimbo pia leo na visima vingi na jimbo letu ni moja. Na maji tunayo kama mlivyosema, maji tunayo kweli. Lakini changamoto kubwa iliyokuwepo ni uchakavu wa miundombinu kama ni ya zamani sana, na ndio maana juhudi zikafanyika kulazwa hizo bomba mpya, miundombinu mipya. Niwaombe muendelee tena kusubiri kidogo tu, marahisi sana. Na kwa uwezo wa Mungu hatutegemei kwamba awamu hii yote imalizike miaka 5 ya Mheshimiwa Mwinyi maji yawe hayajafika kwenye maeneo hasa yaliyo na changamoto na yaliyopitiwa miundombinu. Kwa imani yangu mie ni punde tu basi maji yatapatikana. Lakini sasa tuendelee na sisi tuna jukumu kubwa la kuienzi miundombinu, lakini na kuomba dua.
Hata hivyo, naibu katika ziara yake hiyo alitembelea Msuka bandarini kwa ajili ya kuonana na wavuvi kwa kuwasikiliza kero zao juu ya huduma stahiki.
Hoja kubwa iliyonileta ni ile iliyomo kwenye wizara yangu. Kwa kuwa wizara yangu ndio ina masuuli wa swala hili, nikaona basi nije niwaone nyie, kwa sababu wadau wakubwa kwenye nchi hii ambao mwachangia maendeleo na mwachangia pato la serikali. Nikaona basi ni vyema nije niwaone, na kwa vile nina wataalamu wangu pale watajitambulisha na wao, tutalichukua kwa pamoja. Imani yangu ni kwamba kwa mwendo huu tuliokuja hapa tukiwa pamoja, changamoto yenu ile mliokuwa mkinipa siku zote itatekelezeka.
ZURA kama ZURA tunaipa hii kesi yetu ya vyombo vyetu, wavuvi wetu wanapata shida baharini. Wakipata shida hatujui pa kukimbilia. Ukipiga simu halmashauri hakuna utatuzi wowote. Sasa kwa maana hiyo wanaotusaidia ni KM, na wao wanahitaji msaada, labda wapatiwe mafuta, mashine na mambo mengine, lakini hakuna kitu kingine, msaada wa aina yoyote tunaopata sasa hivi hapa. Na tunaomba zaidi kwamba hili suala la jengo basi kama kuna uwezekano liangaliwe kwa macho yote, kwa sababu kipindi kama hichi ni shida. Hapa huwezi kwenda popote, hakuna nyumba ambayo kwa inatuweza sisi, hakuna eneo lolote ambalo kwa inaweza umma kwenda tukajisaidia.
Siku nyingi sana watu wa Msuka ni watu ambao kwamba tunatoa tu lakini hatushiki. Lakini naamini kwa ujo huu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi kushika kuko karibu kuliko ni kutoa. Ninaposema hivyo nina maana. Sitoka tulipoanza, mimi nakumbuka tu hapa tunatoa mapato kupeleka halmashauri. Lakini mpaka leo hii tunashindwa hata ni kibanda. Sasa hivi kija mvua, mheshimiwa wewe utashindwa pahali gani kujifikia mvua? Hatuna. Tunashindwa hata ni kibanda. Ndio.
Unawaambiaje?
ZURA naomba tupate msaada wao kwa sababu misaada inatolewa lakini sisi hatujapata kusaidiwa bado hapa. Hasa hiyo ZURA ninaomba mtusaidie kwa hali na mali, sisi ni wenzenu pia. Sisi pia wajasiriamali.
Maji,
Maji mtusaidie kwenye banda la kukaa watu, vile vile na hali kadhalika kwenye vyoo ambapo kwamba watu watajisaidia.
lakini vile vile twauliwa maji. Sisi tunataka maji, lakini twauliwa ni maji, kwamba hapa bandarini petu vyombo vyetu kama mnavyoviona ni vidogo sana. Kwa maana hiyo tunachohitaji tupatiwe chombo kikubwa cha uokozi. Inapozama ile kule tukamfuata kwa ile ile, ni sawa sana kupigia mbuzi gita hachezi.
Hususan hilo la maji, kama mnataka kisima la choo, lakini pia mmesema sehemu ambayo nyinyi wenyewe mnaweza mkapumzikia. Sisi ZURA tunalichukua hilo na inshallah kabla tuseme tumalize sikukuu, kwa sababu sasa hivi sikukuu pirika, lakini tunalichukua sasa hivi. Kesho hamna kazi, Jumanne maafisa wetu wa Pemba wapo, wataanza kulifanyia kazi, na tunakuahidini katika hivyo mlovitaja vitatu, ama tutavifanya vyote au tutakifanya japo kimoja, na tutakitizama kwanza ambacho cha muhimu tumeona cha maji. Kwa hiyo tutatizama, tutafanya awamu kwa awamu, tunaweza tukaanza hicho kimoja, alafu baada ya muda tukakufanyeni hicho kimoja na chengine, lakini tunayachukua na tutayafanyia kazi.
Mheshimiwa, ngoja si anaongea.
Tushaongea na wananchi huko juu kwamba kuna zile bomba ambazo tayari zimeshalazwa na visima tayari vimeshachimbwa, ambacho kimekuwa kinasubiriwa ni vifaa ambavyo havijafika. Kuna vifaa vya wellhead vya kuingiza katika visima ambavyo vinahitaji kuunganishwa, na hivi vifaa tayari vishafika. Kwa hiyo tunaomba tuwe wavumilivu kwa muda mfupi, ambapo vifaa vikiunganishwa maji yataweza kufika katika maeneo yetu. Lakini la msingi la kufanya ni kuorodhesha zile shida zenu muhimu ambazo mnataka muzitatulie kwa haraka na kuandika barua kwa mkurugenzi mkuu ZURA, alafu sisi mtaleta kwetu pale ofisini kwetu Chake Chake, sisi tutazifanyia kazi inshallah.
Na nimepokea vizuri na nimepokea kwa wakati mwafaka, kwa sababu katika vijiji vyangu hivi viwili viko katika hali sio nzuri, hakuna maji, hakuna. Kwa hiyo mradi huu ukifika, naona itakuwa tena alhamdulillah, umeme upo, maji yashakuwa shafika, tutakuwa salama.
Changamoto ni kuwa yachelewa chelewa tu malipo, tutawahimizia ili hasa katika kipindi hichi basi cha tunachokwenda hichi, yani saizi hapa yasichelewe, ili mpate sikukuu nzuri, kwa vile mwajituma katika kipindi hichi kigumu cha
Kwa kweli ulipokuja huu mradi twashukuru kwa kupata hii kazi, kupata riziki na uhalali. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile Mheshimiwa Rais twaushukuru kwa kupokea huu mradi ukatufika mpaka sisi. Ila kuna muda mwingine kwa kweli tunachelewa chelewa kidogo, lakini twashukuru twapata pesa. Ila pesa.
Mko kwenye harakati za kulaza mabomba kuelekea Kiu cha Kipangani kupitia kisima chetu kilichoko Kiuyu, kupitia kisima chetu kilichoko Kiuyu kwa maana. Kwa zote hizi ni jitihada kuhakikisha kwamba wananchi wetu wapate maji na salama. Kwa hiyo ni wajibu wetu basi kuipongeza wizara yote, kwa sababu taasisi zote ziko mbioni kuhakikisha watekeleza ilani. Tukienda kwenye taasisi ya ZECO na wao wamo saizi warekebisha, ili wakati nyewe mkishalaza bomba tusije tukaona changamoto ya umeme. Na wao wapo site sasa hivi Kilindini pale katika kuhakikisha kwamba waboreshe umeme wetu na umeme mzuri uweze kunufaisha wananchi. Tukienda kwenye ZURA, tuko pamoja tokea tulipoanza ziara hii kutokea Unguja hadi hapa, na changamoto zote walizoziona wameziahidi kuzichukua na tayari baadhi ya maeneo wamezitekeleza, hasa katika swala la ugawaji wa maji kwa wananchi. Kwa hiyo niwapongeze sana watendaji wa ZURA kwa juhudi yenu mnayoichukua pamoja na wadogo zenu ZAWA na ZECO. Tuendeleeni basi kushikana mikono, na hii ndio azma ya serikali yetu, lakini pia na taasisi yetu ina baba mmoja na mama mmoja na taasisi zake na ndio watoto wake. Tukifanya hivi basi tutamsaidia Mheshimiwa Rais ambaye aliahidi. Niwapongeze sana.
Sababu kwa kweli tulikuwa tunaziki. Sisi kwetu hatufungi bwana, tunalala tunakula, tupumzikia maji. Lakini sasa hivi kwa leo kuanzia hili juhudi iliyopo tunaanza kufunga tangu juzi. Tunaomba tu watu wazao mshamochimbwa mufukiwe ili hali ya hewa isije kwa ikatudisturb kwenye kazi zetu.